Bana, mambo vipi mtazamaji wa Ndiba TV? Mimi naitwa Kasamalo_1 pale Instagram, unaweza kunifollow. Tembelea katika ukurasa wetu wa YouTube tunatumia Ndiba TV pamoja na ukurasa wetu wa Instagram. Hivi karibuni bwana, msanii Harmonize ametoa ngoma yake mpya inaitwa Ushamba. Lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna tuhuma nyingi ambazo zinamkabili msanii huo baada ya kusema watu wengi kwamba ameiba ngoma kutoka kwa wasanii wawili ambao nipo nao leo hii, nitafanya nao exclusive interview. Niko na LizzyDady kama sikosei.
Yes.
Mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa. Pembeni yangu pia niko na mwanae ambaye wameshirikiana katika hiyo ngoma ya Upimbi. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Famo.
Famo nani?
Famo S.
Bwana, hawa washikaji wametoa ngoma ya Upimbi ambayo hiyo ngoma inashabiana na ngoma ya msanii Harmonize. Bwana, hii ngoma nyinyi mlipandisha YouTube ilikuwa lini?
Tarehe 19 Oktoba.
Tarehe 19 Oktoba.
Yes.
Na Harmonize yeye alipa promo ngoma yake tarehe 24 Oktoba. Unakumbuka alipa teaser baadhi ya mashairi katika hiyo ngoma aliyaposti. Marejendari wamregesha vita, anahofia jeshi atawapita. Wakati mnaona iko kipande, mlijua itakuwa ngoma aina gani labda?
Ha, tulikuwa tufahamu na wala iko kipande, kusema kweli mimi sijakiona.
Iko kipande, iko kitisa ambacho alikuwa amekipost kwenye ukurasa wake wa YouTube, wa Instagram I mean.
Yes, nilikuwa sijaona.
Nyinyi ngoma yenu mmepandisha YouTube umesema tarehe 19 mwezi wa 10 na Harmonize amepandisha YouTube tarehe 8 mwezi wa 11. Baada ya hiyo ngoma kutoka, ni nani alikustua bwana Harmonize ameiba ngoma yenu au ameiba baadhi ya vitu katika ngoma yenu?
Babangu mdogo alinipigia simu baada ya kuona status yangu niliweka ya video, umeona. Akanipigia simu akaniambia, "Dogo, hii nyimbo umeibiwa." Nikamwambia, "Ah, nimeibiwa na nani?" Akaniambia Harmonize amekuibia hii nyimbo. Ingia YouTube search Ushamba. Kweli nikaingia YouTube nikasearch Ushamba, ndio nikaiona ile ngoma ya Harmonize. Na nilipoisikiliza kweli, yani ni 90% amechukua kwetu sisi.
Alichokiiba hasa Harmonize katika ngoma yenu ni kipi?
Alichokiiba kikubwa ni idea, alafu maana ya chorus, alafu jinsi ya miondoko.
Ngoma yenu imebeba context zipi? Imebeba maudhui ipi ngoma yenu hiyo?
Maudhui ambayo yamebeba ngoma yetu ni mtu ambaye, yani namzungumzia mtu ambaye, yani unaposema pimbi, umeona, unapomzungumzia mtu ambaye ni pimbi, yani ni mtu ambaye mjinga mjinga, mshamba mshamba, bwege bwege, yani mtu ambaye anafanya vitu ambavyo yani sijui ndio kama hivyo yani.
Ngoma yenu mlirekodi siku gani? Yani ilikuwa muda gani toka mrekodi?
Ngoma tumerekodi tarehe 18 mwezi wa 9.
Tarehe 18 mwezi wa 9. Na mliweka kwenye platform ipi labda?
Yani ile ngoma tumerekodi tarehe hizo, tarehe 20 ilikamilika mwezi wa 9. Lakini tarehe 20 mwezi wa 9 tukawa ngoma tujaichukua, tukasema tufanye video kwanza. Lakini katika kutaka kufanya video ikashindikana ile video. Tukaona basi kwa sababu kwanza kabla ya kutaka kufanya video ile ngoma tulitaka tuiache kwa kabisa studio, kwamba tukishafanya video ndo ngoma isambae. Lakini kuna madogo akasema, bwana bro, sisi tunataka tu dance kwenye nyimbo tuonekane. Tukamwambia fresh, basi inabidi tuichukue ngoma kabisa, mfanyie mazoezi, alafu itakapofikia tarehe 18 ambayo tulipanga tarehe 18 ya mwezi wa 10 tushuti. Kwa tukachukua ngoma mapema, wakawa wanapiga pigia tizi madogo, lakini ilipofika tarehe 18 ikawa changamoto kipesa kwa upande wetu, kwa hiyo ikashindikana kufanya tarehe 18. Lakini ilivyoshindikana tarehe 18 tukaona tuiweke tarehe ambayo tuliweka tarehe 19, tuiweke YouTube. Tulivyoweka YouTube kama audio cover, pia tukaja tukaisambaza kwenye magrupu ya WhatsApp, tukatuma tuma linki na video yenyewe tukasambaza pia kwa washikaji, na huku tukiwaambia kabisa bwana, kazi inaonekana inahitaji watu wengi, kwa hiyo support yenu inahitajika. Kwa hiyo tulivyoisambaza mwisho siku ndio hivyo, tukasubiria tarehe moja, tarehe moja tumefanya video, ndio kama hivyo video imetoka na audio inaonekana imeingia mapema. Kwa hiyo nyimbo yetu imetangulia mapema sana kabla ya nyimbo nyingine hii ambayo naisikia sasa hivi.
Kwa hiyo mna asilimia ngapi? Yaani mna uhakika kabisa kwamba msanii Harmonize atakuwa ameiba, yani kaiba ngoma yenu kiuhalisia kabisa, mna uhakika nao hilo jambo?
Hilo jambo ni naweza nikasema nina uhakika nalo, kwa sababu watu wawili kuwaza kitu kimoja ni ngumu sana.
Mshawahi kutoa ngoma wote mwanzoni labda kabla hii ngoma mpya ambayo mmetoa sasa hivi?
Tushatoa.
Na kuna msanii yote ambaye kakopi?
Hapana, haijawahi kutokea hiyo.
Harmonize na management yake. Mlijaribu kuwasiliana na management ya Harmonize?
Hatujaweza kuwasiliana naye kwa sababu yani kwanza mimi mwenyewe nijizungumzie binafsi, sijawahi kuonana na Harmonize. Wala sijawahi kuonana na management ya Harmonize, na wala sijui Harmonize nampata pata vipi.
Okay. Kuna baraza la sanaa nchini Tanzania, BASATA, ambalo linahusika na haki zote za wasanii, na kabla haujatoa ngoma lazima usajili pale. Ngoma yenu mlipitisha BASATA?
Ngoma ilikuwa haijafika BASATA, lakini katika ngoma ambazo tumezifanya, yani unapoona Rizu, unapoona Famo, ni nyimbo ambazo tumefanya, tuna nyimbo karibia 4. Ambao nyimbo tunafanya bwana, kuna idea lazima nimwambie mwanangu, mwanangu akiwa na idea lazima nistue. Kwa katika ngoma tulizofanya nyingi ikawa ni issue tu ya kusambaza, lakini tumefikia hatua tukaona tunafanya mziki hii iweje, tujifurahishe au tuonekane na sisi tunafanya, tukaona tuwe na lengo. Kwa katika kuwa na lengo ndo maana nyimbo ile tukawa tumemute muda fulani, lakini katika yote ina maana lengo la kuchukua ile nyimbo kufanyia video, kwa sababu sisi video yani naweza nikasema ni video yetu ya kwanza. Na lengo la kufanya video, tushafanya nyimbo nyingi, lakini tumeamua kufanya hii na video ilikuwa na malengo yake kwamba tukitoka hapa tumeshafanya video, tunaingia BASATA, tunaenda tunajisajili, tunakamilisha, tunasajili nyimbo, tukitoka hapo nyimbo inasambazwa. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Na sisi yani kama wasanii underground pia changamoto zetu sisi kubwa ni pesa. Sasa katika pesa unaposema tukienda BASATA, kwa sababu tumejipangilia kwenda BASATA kweli, lakini ile tunavyozidi yani kama tunachelewa fulani, tuna delay kwa sababu bado tunaungaunga na kiasi tulichokuwa nacho sasa hivi tunajaribu kukisogeza ili mradi kifikie hatua tuingie BASATA. Kwa hiyo BASATA tulikuwa tujaisajili nyimbo, watu walikuwa bado hatujafika, lakini nyimbo ndio hivyo tumeitoa mapema sana, iliingia YouTube na inajulikana ngoma imefika mapema.
Okay, lakini video yenu inaonekana mmepandisha baada ya Harmonize kutoa audio. Je, mlitaka ngoma yenu iende zaidi tu waone kama mmekopi?
Yaani hapo ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu gani? Ukisema Harmonize katoa video, katoa audio, afu sisi tutoe video ili mradi video yetu iende, itakuwa uongo. Kwa sababu sisi yetu inaitwa Upimbi, yake inaitwa Ushamba. Mtu atakaye search hawezi kusearch Upimbi wakati nyimbo ya Harmonize ni Ushamba. Atasearch Ushamba. Hata kama ukikuta ngoma Upimbi, mtu asielewa, ukikuta ngoma Upimbi, huwezi kujua Upimbi ni nini. Wewe unaitafuta nyimbo ya Harmonize Ushamba. Kwa hiyo ukiona ile Upimbi unaweza ukaachana nayo. Kwa hiyo sisi hatujaweka eti kusema labda yeye kaeka audio, sisi tuweke video ili mradi iangaliwe na watu wengi kupitia yeye aliweka audio yake. Hamna. Ni vitu viwili tofauti. Yani ukizungumzia Upimbi, Ushamba, unaweza ukasema ni kitu kimoja, lakini yeye yani kwenye nyimbo yake hamna neno Upimbi. Kwa hiyo kwa mtu kuelewa haraka haraka Upimbi anazungumzia nini, itakuwa ngumu kusema eti angalie video, itakuwa ndio hii video ya Harmonize. Sio kweli.
Katika ile ngoma yenu ya Upimbi kuna baadhi ya mistari inafanana nyimbo ya Harmonize kwenye Ushamba. Unaweza kuimba mistari?
Ya, labda nikupigie chorus.
Sawa. Ya hiyo mistari ambayo inafanana.
Yani nikupigie chorus ya nyimbo ya Harmonize. Anakwambia huoni, huo ni ushamba, huoni, huo ni ushamba. Lakini sisi ya kwetu tunasema huo, huo, huo ni upimbi, huo, huo, huo ni upimbi, huo, huo, huo ni upimbi. Kwa hiyo ni hapo yenyewe inaonesha vitu vinafanana. Alafu nikizungumzia verse siwezi kubezi sana kwa sababu verse mtu unaweza ukaandika, na kuna kama neno unaweza kusema labda sijui nimeshatuma na kutolea.
Na Harmonize pia aliweka neno hilo.
Harmonize hilo neno lipo, lakini hilo Harmonize la neno hilo mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu ukiangalia mabantu wamelizungumzia na wapo wasanii ambao wanalizungumzia hilo neno. Kwa hiyo hilo neno lipo, siwezi nikajaji kwenye hilo neno, ila pia ukiangalia melody ya nyimbo vitu vinaenda, yani unaona kabisa vitu ile vinafatana, ni kile kile.
Na mfumo wa biti je, kwa kuchunguza kwenu?
Mfumo wa biti na yenyewe kuna vitu fulani vimo yani. Kwa hiyo ile ni kachukua huku kaweka huku. Kwa hiyo kaamua kuchange tu vitu vidogo, kafanya vitu vyake, goma juu unasikia huko linaiti sasa hivi.
Kwa hiyo Lizzy Daddy, mpaka sasa hivi hatua ambayo inaendelea juu ya ngoma yenu ni ipi?
Hatua ambayo inaendelea mpaka sasa hivi tunajichanga Twende tukaisajili ngoma yetu BASATA, alafu mambo mengine yatafuata.
Okay, nataka mniimbie wote kwa pamoja hiyo ngoma ya Upimbi.
Uo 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 uo
Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Huo ni upimbi.
Eti unauza ng'ombe kisa unataka ule bata, unamwibia kiziwi cha ajabu unanyata. Usinishike we, nitakupiga mbata. Masikini akizifuma yanalia mbwata. Inama kama unataka cha uvungu, njoo chague maana riziki mafungu. Mwanaume sambona unakula kungu, mtoto wa kiume unaogea lungu. Dada una mwili wa kiboko unataka kucheza chula, umeshafika kokoti unaogopa kusaula. Alo, leo nipe mimi nitakula, nimeshatuma nauli unasema unazalula, kutafuta mchumba sikukuu na kukata huku nalia kitunguu, limeshakosa ukoko jungu kuu, levo ya chini unataka ya juu.
Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Huo ni upimbi.
Uo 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 uo.
Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Huo ni upimbi.
Bana, kama vinaenda kusikia ngoma yao washikaji, inaitwa Upimbi, na kuna baadhi ya vitu wamesema vinafanana katika ngoma mpya ya Harmonize ya Ushamba. Mimi nashukuru kwa time yako mtazamaji wa Ndiba TV. Mimi naitwa Kasamalo _1 pale Instagram, unaweza kunifollow kwenye ukurasa wetu wa YouTube tunatumia hivyo hivyo Ndiba TV, pamoja na Instagram tunatumia Ndiba TV.
Ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ndiba TV, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya. Ndiba TV,